Alright, ni wakati ambao tunaingia katika ukumbi wa swala kuu Jumatano ya leo msikilizaji. Of course huwa tunaipamba kama siku ya kina dada msikilizaji. Na kwa kweli hali ya maisha imekuwa ngumu. Na ni juzi nilikuwa naongea na mtaalamu mmoja wa elimu Munai. Akakuja akaniambia kwamba Tina, if you know the amount of parents, the number of parents ambao wametoa watoto wao kwenye shule hata private wakawapeleka kwa hizi shule zingine, ambao wamechange shule za watoto wao, wasema kwamba hiyo idadi ni kubwa sana.
Yes. Ni wengi.
Parents have had to now downgrade. Na hii yote imepelekea na hali ngumu ya maisha Munai.
Yes.
Hali ngumu ya maisha.
Mambo ni ngumu.
Na kuna jamaa hapa amesema kwamba yeye wakati mmoja he didn't have a problem paying a private school for his children. Hakuwa na shida hata kidogo.
Yes.
But wakati ambapo aliona mapato yake yameanza kupungua,
Mambo yamekuwa ngumu.
alijaribu kuzungumza na mke wake. Of course the wife was working, yeye pia alikuwa anafanya job. Anaambia mke wake, mazee, itabidi tujipange, tutafute namna vile hao watoto tuwa change shule nyingine ambayo ni nafuu.
Yes. Tuache kuumia pia sisi.
Na bibi akawa anakataa, anakataa kabisa. So mapato yameenda chini hata zaidi, business is not doing any better.
Madeni shule.
Mke amepoteza kazi. But still mke amemwambia kwamba hapana, hii shule watoto tukiwatoa hapa tuwapeleke kwingine itakuwa ni culture shock.
Mambo ni ngumu lakini mke amekataa.
Mke amekanga anasema kwamba hapana, wewe jikakamue tu kimwanamume.
Kufa kimwanamume.
Watoto wasiati kufa, hajasema kufa, anasema kikakamue, jikakamue. Kwa nini unafanya mambo yanakuwa ati ugly?
Kufa kama mende. Ndio tena mende kufa kama mwanaume.
Nani, kwa hivyo ndio mwanamume ufa.
Umeinua mguu zote juu. Kama anakataa mambo ni ngumu.
Amekataa.
Unaambia deni ya last term hujamaliza.
Last time hujamaliza.
Hii ingine ndio wanafungua hauna pesa. Hapo hata hakuna mambo na kuongea. Ni kuwatoa huko Tina. Tunaongea nawe nini? Ama wewe ulipe.
Unajua hizi mambo zinanga kifua, inakuwa ni kuelewana Munai.
Hapa.
Hazinanga kifua.
Mimi nikufa Tina na mambo ya private.
Ni kufa utakufa, maisha no maya.
Hakuna kitu kama hiyo. Hiyo haiwezi.